Serikali imeipongeza na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa hatua yake ya kudumisha mashirikiano na urafiki wa nchi hizi mbili ulioanzishwa na waasisi wa mataifa haya takriban miaka 57 iliyopita, na hasa hatua ya taifa hilo la Jamhuri ya Watu wa China kusaidia maendeleo ya sekta ya afya nchini. Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama wakati akipokea msaada wa vifaa tiba vya kisasa uliotolewa na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China wenye thamani ya shilingi milioni 125 kwa hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Niseme tu kidogo, mwaka 2022 tulisaini makubaliano kwa ajili ya kuendeleza ushirikiano kati ya sekta ya afya kwa kipindi cha miaka 3. Makubaliano hayo yameendelea kuimarisha misingi ya ushirikiano wetu, ikiwemo mafunzo kwa wataalamu wa afya, lakini kushirikiana katika mikutano ya kimataifa, warsha pamoja na semina, pamoja na kutekeleza miradi mbalimbali kwa ustawi wa jamii ya Watanzania, lakini hasa kwenye sekta ya afya kama tunavyoshuhudia hapa leo. Tumeshuhudia leo, tumekabidhiwa hapa mashine ambazo zitatusaidia sana katika hospitali yetu kuu ya taifa kuendelea kutoa huduma za tiba ambazo ni za kibingwa na kibobezi, lakini kutumia teknolojia ya hali ya juu ambayo inaendelea kubadilika kila siku katika ulimwengu mzima. Tuna kila sababu ya kuwashukuru Jamhuri ya Watu wa China kuifanya hospitali yetu ya taifa Muhimbili na yenyewe iendelee kusomeka kwenye ramani za kimataifa kwa kutoa huduma kwa kutumia nyenzo, mashine na teknolojia ya hali ya juu. Tuwashukuru Jamhuri ya Watu wa China kwa kuwapigia makofi mengi.
Naye mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH, ambaye pia ni mshauri wa rais katika masuala ya afya, Profesa Mohamed Janabi, amesema vifaa hivyo vya kisasa walivyovipokea kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China ni hatua ya serikali hiyo kutimiza sehemu ya makubaliano ya kimkataba walioingia mwaka 2022, na kwamba vifaa hivyo vya kisasa vitasaidia kuboresha huduma za upasuaji katika hospitali hiyo, na akasema msaada huo ni ushahidi mkubwa wa mahusiano mazuri yaliyopo kati ya serikali hizi mbili.
Hivi vifaa vitaboresha sana matatizo ambayo au changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo huko nyuma, na hasa ukati wa ganzi, kwa sababu unajua watu wa ganzi ndo wanafanya kwanza kabla sisi hatujaingia kwenda kufanya upasuaji. Kwa vitarahisisha sana na kwenda kwa muda katika real time kuona nini unachofanya, wapi napeleka kifaa changu. Kwa nichukue nafasi hii tena tu kushukuru mahusiano mazuri ambayo serikali yetu inayo na serikali ya China, na ndio inaishia na sisi huku wengine kama watoa huduma kufaidika na hayo mahusiano ya nchi.
Tukio hilo limekwenda sambamba na tukio la Waziri wa Afya Jenista Mhagama na Balozi wa Jamhuri ya Watu wa China nchini Tanzania kusaini makubaliano ya kuendeleza mkataba wa mashirikiano ya nchi hizi mbili hususan katika sekta ya afya.
Informative TV, we believe in knowledge.